بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea darsa yetu katika kitabu Tauhid, na leo tuko katika babu ma jaa fi almusawirin, yale yaliyokuja katika wale ambao wenye kufanya picha, wenye kupiga picha au kutengeneza picha. Mradi wenye kufanya mambo ya picha, unapiga ukachonga, kufanyaje, hukumu iliyokuja kwa wao. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anapewa hadithi kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume anasema qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, waman adhlamu mimman dhahaba yakhluqu ka khalqi, na nani aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko yule ambaye aliyekwenda akawa anaumba kama viumbe vyangu, tena anafanya viumbe kama viumbe vyangu, anafananisha manake hakuna aliyekuwa dhalimu zaidi kuliko mtu huyu. Basi mtu falyakhluqu dharra, aumbe kama anataka yeye atengeneze punje hizi kama za mahindi, au liyakhluqu habba, au aunje punje punje zingine hivi, au liyakhluqu shaira, au aumbe au atengeneze shaira, ngano zile punje za ngano. Akhrajahu, hadithi hii amesimulia Imam Bukhari na Muslim. Kwa hiyo mambo ya kufanya picha hizi na kutengeneza, kufananisha viumbe kama viumbe vya Allah, haya ni mambo ya makosa, na mambo mtu anakuwa kama alivyosema mwenyewe, hakuna mtu alikuwa dhalimu kuliko anayefanya hivyo. Walahuma, na wana Bukhari na Muslim huyo huyo, an Aisha, kutoka Aisha radhiallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema ashaddu nnasi adhaban yawm alqiyama, watu wenye adhabu kubwa siku ya Kiyama, alladhina yudhahiuna bikhalqillah, ni wale ambao wanaofananisha na viumbe vya Allah, yani wanatengeneza picha, wanafanya picha kufananisha na viumbe vya Allah. Hata kama unapiga photograph, si mnaita hizo wenyewe, basi pia ni makosa mnafanya haya, hayatakiwi katika sheria, ni makosa. Ingawa kinachoonekana kinaonekana kitu cha kawaida, na kuna baadhi watu wanaonekana ni mashekhe wanatetea hizo, kusema kwamba hizi ni picha, si kivuli nini, lakini Mtume swalla sallam hakushinda kubainisha hivyo. Yeye kazungumza picha picha tu khalas. Walahuma, na ana Bukhari na Muslim katika hadithi an Ibn Abbas, kutoka Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu musawirin, kila mwenye kufanya picha au kupiga picha, fi nari, ataingia katika moto. Tena yuj'alu lahu bikulli suratin, atajalia iko kila picha ile sawaraha aloipiga, nafsun, itatiwa nafsi ambayo itakuwa yuadhibu biha, inamwadhibu yeye kwa picha ile, fi jahannam, katika moto wa jahannam. Hii ni hatari ya mambo ya mapicha haya. Tunaambizana kila mara kwa mara, lakini kusikiana ndo inakuwa shida, sema ukweli. Walahuma, na wana hadithi vile vile Bukhari na Muslim, anhu, kutoka huyo Abdullah ibn Abbas ambaye ni marufuu mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sawwara suratan, yule ambaye atakayepiga picha au akatengeneza picha, fi dunya, katika dunia, kulifa, atalazimishwa huyu, an yanfukha fiha ruh, apulize katika ile picha aliyoitengeneza akafananisha na kiumbe alichokiumba Allah aliyoipiga, basi atalazimisha ipulize roho, walaisa binafikhi, na yeye wala hatuweza kupuliza roho mle, kwani atakuwa anaadhibiwa tu, anapata adhabu. Wale Muslim, na katika riwaya ya Muslim, an Abi Hayyaj, kutoka Abi Hayyaj qala, amesema qala li Ali, alisema kuniambia mimi Ali ibn Abi Talib huyo, ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, nisikutume katika mambo ambayo alinituma mimi katika mambo hayo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akamwambia, alla tada sura, usiache picha, illa tamastaha, isipokuwa uwe umeiharibu ile picha. Wala qabran mushrifan, wala kabri lilonyanyuliwa, illa sawaitaha, isipokuwa utaliweka sawa katika ardhi. Haya na amri zote zimekuja kukataza masuala ya picha na kutaka sehemu yote yenye picha basi ikaharibiwe ile picha isiwepo. Ingawa leo imekuwa meshia sana, watu wanafika mpaka katika wanavaa nguo za picha za watu wagombea wa uongozi mbalimbali wakati ya siasa hii. Wengine mpaka leo wengine wanavaa picha za mipira wanatembea nazo. Ni hatari tunaifanya hii, tunakabiliana nayo, tunaikabili, maanake hatari kubwa sana mbele ya Allah tabaraka taala. Allahu musta'an. Hasa fihi masail, ndani yake kuna masail. Alula, la mwanzo, taghlidhu shadidu fi almusawirin, yani makemeo makali kabisa kwa wale ambao wenye kufanya picha, wenye kupiga picha. Athania, la pili, atanbihu ala illata wa huwa tarku ladabi maa Allah, matanabahisho juu ya ila, yani kukataza picha nao ni unakataza picha kwa sababu tarki ladabi maa Allah, kuacha adabu pamoja na Allah. Liqaulihi man adhlam, kwa kauli yake aliposema nani alikuwa dhalim zaidi, au manake hakuna alikuwa dhalim zaidi, man dhahaba yakhluqu ka khalqi, kule ambaye aliyokwenda anaumba viumbe kama viumbe vyangu, anafanya maana yake anafananisha kwa kufanya kama yote, lakini anafananisha kama viumbe vyangu nilivyoumba mimi. Kwa hiyo unaacha adabu pamoja na Allah tabaraka taala kwa kufanya hivyo. Athalitha, la tatu, atambihu ala qudratihi wa ajzihim liqaulihi falyakhluqu dharra, yani matanabahisho juu ya makadirio, yani uwezo wake Allah, wa ajzihim, na kule kushinda kwa wao, liqaulihi, kwa kauli yake aliposema falyakhluqu dharra, waunde hizi, waumbe basi hizo dharra au shaira au shaira, kama ilivyokuja kule tulivyoeleza. Maanake hawana uwezo hata hizo kutengeneza wao, kuumba hizo. Vipi anafananisha na viumbe vya Allah? Arabia, la nne, tasrihu bi annahum ashaddu nnasi adhaba, yani kuweka wazi kwamba wao hawa watu wenye picha, wenye kupiga picha, wenye kuchongoneza picha, wote wanaingia ndani yake humu, kwamba wao ni ashaddu nnasi adhaba, ni watu wenye adhabu kubwa zaidi katika watu wao. Alkhamisatu, la tano, anna Allaha yakhluqu biadadi kulli suratin nafsan yuadhibu, kwamba Allah ataumba katika kila idadi ya zile picha ulizozipiga zile au kuzitengeneza, ataitengeneza nafsi ambayo yuadhibu biha almusawwir, itakuwa inamwadhibu kwa picha hiyo hiyo yule alopiga ile picha, fi jahannam, katika jahannam. Asadisa, jambo la sita, annahu yukallafu an yanfukha fiha ruh, kwamba hakika yake huyu mwenye kupiga picha huyu au mwenye kuchonga picha, kutengeneza picha yoyote yule, basi atalazimisha siku ya Kiyama aipulizie roho. Asabia, jambo la saba, al-amru bitamsiha, kwamba maamrisho ya kuziharibu hizo picha idha wujidat, zinapopatikana kwamba zipo, basi zinatakiwa ziharibiwe, ziondolewe kabisa pale. Insha Allah taala darsa yetu itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea katika darsa ijayo insha Allah taala katika msema babu majaa fi kathrati halfi. Haya darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.